Walikuwa nje, my friend.
Wameenda.
Niliambia huyu tusimwachilie, tumuulie huyu nje kuliko aende atuletee wengine nje.
Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. There's a case that has been going viral of some ladies. They were beating a man. I don't know what he did to them, but they were very bitter from what they were saying. They were speaking in local language. So we want to know where is the man now, and who are these ladies who are just beating this man? Who are they? These ladies, they are called Dalalas and Kembois, and they are in Saudi Arabia. These were once maids who went to work as housemaids in Saudi Arabia, but they decided to run away from their bosses. Now they have their own house outside. They host people. They help others run away from their employers, and they are still in Saudi Arabia. So mostly they don't go to work. Once they make sure that they have made somebody to run away from the boss, you become their slave. They don't work at all. So what they do, they just do prostitution. That is the business they do most. And sometimes they can be used as sex toys without pay. So they are very bitter. Anytime they find a man who just tries to misbehave or uses all of them without paying, they just beat you. They place you where you belong. So this is the reason why these ladies were beating this man. And this is unacceptable. There is no way you can go to a foreign land, you change a role. From being a maid, you become a criminal. You are beating people all over. Then you just decide to share the video or on social media. That is not good at all, because you are making others, innocent ladies who are working with their bosses, to suffer. And that is why I've decided to speak in English. For those ones who don't understand English, I'm going to use Swahili a little bit so that we can be together. So this is the reason. Maybe you can be hearing those ladies speaking in the background a different language which you don't understand. I think I've explained why they were beating that man. So this is the video.
Sana.
Watu walikuwa nje, my friend.
Wameenda.
Niliambia huyu tusimwachilie, tumuulie huyu nje kuliko aende atuletee wengine nje.
Huyu ni mji, hata yeye enda kwingine kufanya hizo ujinga, ameshika adabu, hata yeye enda kwingine.
Eh.
Ukiimagine wanakuja kwa kichwa, wanachukua simu, wanakutandika, wanakuibia.
Mpaka tumetoa tunatomba matako kumbafu kabisa.
Imagine.
Na ako na courage, ako courageous aje, siendi mpaka nitumbane.
Imagine mimi ndio nawaambia huyu mtu mnambembeleza, wacha nimuonyeshe
Ati tumeongea.
Amedelete WhatsApp.
kazi yake. Umedelete WhatsApp?
Ati tumekuja na mi aya calls.
Kwanza haina shida, sasa atapigiwa na nani?
Basi calls.
Hakuwa anapigiwa huyu.
Mimi alikuwa amenipigia.
Alikuwa amepigia utoa calls, toa namba ya huyu.
Sijui hata amesave aje.
Enda kwa calls.
Hebu nione vile amesave maina.
Msiogope, tunamtupa nje.
Unaona alikuwa amenipigia.
Tuende mahali tupumzike, tukuje masaa.
Ama hata tutupe hii simu Subara. Kwani lazima aende na simu?
Subara sasa atashikwa na ataturakiwa nayo. Sasa si wewe. Mwenye ataokota simu kwa Subara ataturakiwa ashikwe.
Sasa ni mesi ya nani? Si mimi nitavunja hii simu nikanyagie chini tutupe hapa Subara.
By the way, kanyagia chini utupe Zubala.
Sasa mbona namba ya huyu iende kufuatiliwa?
Kanyagia, hii bonde bonde utupe Zubala.
Ni aje wewe?
Tupe simu, hii bonde bonde tupe Zubala. Juu naambia bado iko hapa.
Juu sasa unajua Kiarabu huwezi ona venye unaweza delete WhatsApp nime uninstall but number.
Hiyo simu fanya hii bonda bonda tupa Zubala huko. Mbali. Huyu tumbebe huyu baba akitoka tumpeleke huko tumtupe kwa barabara huko na tutoke.
Kiarabu kwa kazi hapo nje.
Anaenda anaweza tembea hii vala.
Atapiga huyu atauliza amepigiwa wapi, alafu atapigia baba. Unajua huyu ni mtu wao. Kumbuka hapa tuko Saudi. Huyu ni mtu wao, labda atasikia vibaya.
Sasa tutamfanya aje?
Wacha atulie, ataamuka masaa.
Akiamka?
Ataenda.
You in the background, they're saying once they finish with him, they are going to throw him outside at the roadside so that anybody, their people can pick him from there. And then they're saying they're going to destroy his phone, and they're trying to delete contacts, the calls he made to them. They shared the location and they just waited for him. He came and they decided to discipline him. Sorry. So this is against the law. There's no way you can put law in your hands in a foreign land. So that is the reason why they were beating this man. It's like they were sharing this man and they're like, the man was demanding SIM 2 from them. So he has been using them. I think they just became tired.
And they decided to take law into their hands. So this is the video. Kwa wale wenye wanataka kujua huyu kijana ako wapi, mulisikia vizuri sana hao wamama wanasema wanangoja mwenye mwenzao atoke, mwanaume wa country yao atoke kwanza ndio wamtupe nje. Nataka kuambia watu hivi, hata kama watavunja simu, hata kama watavunja laini, kuna kitu inaitwangwa system. Hiyo software imekari kila kitu. Kwanza nataka watu wajue Saudi Arabia kwanza communication yao ni very strong sana. The communication lines zao ni very strong. Kukutrace haitakuwa kazi ngumu. So they will just be able to trace huyo mwanaume alikuwa anapigia nani simu, the last call he made, alikuwa wapi, hiyo simu yake ilipasuliwa wapi. Hizo ni vitu zinaonekana. Sijui kama vile watu wanafanya kazi ya maid, mtu hutumiangi akili saa zingine. Sisemi maid hawatumii akili, but au madalala na makemboi inafika place yenye wanaogopa kutumia akili. Kuna fingerprints. Kila mtu ukienda pale Saudi Arabia, the moment unafika airport wanachukua fingerprints. So unaingia kwa system. Walipiga huyo mwanaume, fingerprints zao zitatoka hapo. Huyo mwanaume alikuwa na macho. Macho yenyewe itatumika kuonyesha who was there at the scene. Watu wamechukua sheria mikononi mwao, lakini saizi ukiwaambia wanapenda kukutusi. Of which hatuendi kukubali watu waendelee kufanya vitu mbaya zenye zinaumiza wengine. So mnafanya watu wengine watanyimwa visa ya kwenda kujitafutia, which is not okay at all. So wale madalala wenye mumebeba mawe ya kutosha, mkuje tujenge. Tunataka kujenga bridge yenye inatoka Saudi Arabia ikikuja Kenya direct. Mtu akitaka kuja mguu anakuja. Kwa sababu hii ni aibu sana, aibu kubwa sana. Hata kama mtu alikukosea, you have a brother, you have an uncle, you have a dad at your home. Huwezi furahia sana ukiona mtu anang'olewa mpaka engine. Mnang'oa mpaka engine. Sijui walikuwa wanataka kupika nayo supu. This is so shameful. In case you want to watch more videos of Dalalas and Kembois, I have a lot of them in my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Just watch. You can go to my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Go to my TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You will learn a lot about these Dalalas. They don't like to be exposed at all. They can do anything to you. So I think people have understood who these Dalalas are, but we'll keep repeating each and every time so that we can save a life together. Thank you for watching. See you in the next video.